Jini wa kichawi ni yule jini ambaye anatumwa na washirikina wachawi kisha na kuingia katika mwili wako. Lengo lake la kwanza inakuwa ni kukutumikisha kichawi, utake usitake, yaani unakuwa mchawi hata kama hutaki. Unatolewa usiku na kwenda kushughulika na harakati za kichawi bila wewe kutaka. Na kama si lengo hilo, basi lengo lake jingine ni kukufanya ukaonekana mchawi mtaani, yaani watu wakakuchukia, wakakuona mbaya, wakakuona adui. Lakini pia anaweza kukuvurugia mambo yako yote, akabadilisha kila lilokuwa zuri likaonekana kuwa baya, akakutia maradhi ya ganzi, mgongo, kiuno pamoja na miguu, kifua pamoja na matatizo ya tumbo. Kila unalofanya likaharibika, hata mtaji wako ukafa, nyumba yako ikakosa amani, watoto wako, familia yako ikaumwa, ikateseka. Kumbe wewe ndio unaoletea madhara, lakini kwa sababu na shaitani wa kijini anaitwa ni jini wa kichawi, yupo katika mwili wako. Watu wengi sana wameathiriwa na huyu jini wa kichawi, ndio maana huwa wanahisi vitu vinatembea katika miili yao, wanahisi wanaenda sehemu za watu waliokufa mara nyingi sana, wanaota ndoto za masherehe, ndoto za kupika, ndoto za kula sana, ndoto za makaburini, kwa sababu ya huyu sheitani wa kijini. Unataka msaada wa ushauri, dua na vingine, chukua mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tumwombe Allah atujalie kila la kheri.